Okay, bali sasa hivi ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye akaunti yetu ya AghaMedia. Tunawakaribisheni sana na tunawapenda wateja wetu. Basi naomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea akaunti, naomba usubscribe, ulike na comment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi ambako zinakuwa tayari. Leo bana kuletea mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kurusha drone na baada ya kurusha drone. Drone ambayo tutazungumzia siku ya leo inaitwa DJI Mini 2. Ambao DJI Mini 2, DJI ni kampuni fulani liko China pale, wanatengeneza hivi vifaa. Kwa hiyo tutazungumzia hii version yao. Kwenye hiyo version ya Mini mpaka sasa hivi walitoa Mini 1, wakatoa Mini 2, Mini 3. Yeah, nadhani wametoa pia Mini 3 Pro. Kwa hiyo hizo ni version za Mini. Leo tutazungumzia hiyo Mini. Hiyo Mini inakuja, Mini 2 inakuja kwenye kesi yake kama unavyoiona. Hii miongoni mwa kesi ambayo inakuwa ni waterproof kama unavyoona hapa DJI. Ni miongoni mwa vibegi ambavyo vinakuwa ni waterproof. Kwa hiyo hapa kwa namna yoyote ile, hata kama kwenye mvua unaweza usipate changamoto yoyote ukiwa unakibeba. Kwa hiyo ni kibegi fulani hivi unaweza kubeba na kimjini mjini ukawa ni sharobaro tu mzuri. Yeah. Kwa hiyo yeah. Mimi nimeipata personally, nimeipata drone hii Mini 2 kutoka kwa Camera Land Store. Unaweza kuwafuatilia, wanapatikana Sinza na Kariakoo. Bro ni waaminifu, ni mwaminifu sana. Kwa hiyo kama unahitaji vifaa pia vya production unaweza kuwatembelea Instagram, wanatumia Cameraland. Kwa hiyo unaweza kukutumia kifaa popote ulipo na ukakipata kwa gharama nafuu sana. Basi nitaanza kuelekeza kwenye package inabidi ukute vitu gani. Inabidi ukute nyaya ambazo zinatumika, hii ni DJI Mini 2 combo. Ikimaanisha combo inakuwa ina 3 batteries. Yes. Yeah. Kwa hiyo tutaenda kuelekeza drone yetu kama unavyoona hii hapa. Hii hapa ni kidude fulani kidogo sana. Kwa hiyo hiki kinakuwepo ndani ya package. Lakini pia kuna controller, remote controller hii hapa. Yes, na hapa ndo sehemu ya kuweka wire. Nitakuelezea vizuri baadaye, ila nitambulishe kama vifaa tulivyo navyo. Basi pia hii ni pack ya battery, yani combo ya battery. Kwa hiyo zinakuwepo tatu, ukichaji inajaa inabadilisha, kwa hiyo unakuwa na uhakika zaidi inapokuja muda wa battery. Kuhusu spare pia zinakuwepo kama extra propellers, yes, like this propeller unapata, kunakuwa pia kuna hizi nani za ku control hapa mbele zinakuwepo. Kwa ninashai kuacha hela kabisa shilingi 500. Okay. Asante. Basi tunaenda kazi. Nyaya pia zinakuwepo kwa ajili ya kucharge na vitu vingine. Tuweke pia hiyo ili ndo tuanze kuelezana. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ambacho tunaanza nacho leo, tunaanza na drone yenyewe. Hii ndio drone yenyewe. Hasa kama unavyoiona hapa, ina maana propeller zimefungwa. Kwa hiyo utafungua kidude chake hiki ili kusudi sasa uweze kupata access. Kwa hiyo propeller utaanza na za juu kabisa, alafu za chini unashusha. Okay, ya juu ya chini unashusha. Okay. Na hapa juu hii ina maana hii inakuwa imeziba kamera. Okay. Kwa hiyo inabidi uweze kuitoa ili hii sasa kamera iwe yenyewe. Basi hii ni kamera yetu. Kumbuka hii drone ina shoot 4K katika FP ya 30, 1080 na 720. Kwa hiyo ni drone tu nzuri. Huku nyuma ina sehemu ya charging system ambayo inatumia type C. Hapa ina sehemu ya kuweka kadi USB ndogo ile micro USB. Hapa ni sehemu ya battery. Kwa hiyo unaweza ukaweka battery humu na uka charge. Let's try one battery here. Kwa kama hauna combo, kwa mtu ambaye labda una drone tu hii peke yake, unaweza tu kuchomeka battery hapo and then ukachomeka charge na ukacharge. Na hii indicator hapa ita indicate, itakuwa inawaka kuonyesha kwamba ina charge.
Lakini pia hawa Min 2 ina sensor mbili chini, ambayo hiyo kazi ya sensor ni kuzuia object isitue kwenye object ambazo haziko vizuri kama unavyoona Min 2. Okay, baada ya hapo hii ni kamera yenyewe, na kinachofanya hii iweze kukua stable ikiwa juu ni maana uwezo wa kuwa motor, yani motor zinakuwa zinaweza kumove vizuri. Kwa hiyo hapa chini hapa kuna gimbal, yani inakuwa ina gimbal yake hivi. Kwa hiyo hii gimbal ndo ambayo inasababisha drone isiweze kushake ili iweze kwenda vizuri. Huku juu hapa pia ni indicator button. Yes, na kwa watu wengine hiyo, hizi ni propeller, hizi ni antenna. Sasa watu wengine wanajuaga ni sehemu ya kwa ajili ya kutua. No, this hizi ni antenna, zina connection kabisa mpaka chini hapa. Okay. Basi baada ya kujua hivyo jinsi ya kuwasha drone, you press once na unabonyeza tena mara ya pili kwa nguvu. Yani you press once then the next pressing una press ukiwa na long press. Kwa hiyo pap pap kwa muda mrefu, ina maana drone kama unavyoona tayari imeshawaka. Kwa hiyo pia unaona stabilization inakuwa iko fresh kwa sababu gimbal ukimove huku ina move huku, ukimove huku ina move, inakuwa ina move kwenye mtiririko ambao ni sahihi, yani inaweza inakuwa ni ngumu kushake. Ndio maana ya hivyo. Okay, hii ndo kamera yetu. Kwa hiyo kinachofuata tunaenda kuzungumzia pia kuhusu remote controller. Hii sasa yenyewe ina ultralight 249 grams. Yes. Kwa hiyo pia na hizi propeller pia zinaweza zinabadilishwa. Kwa hiyo kuna ambazo zina mark, ina maana yani huwa zinajigawa kwa ile X kwamba upande huu pap zinafanana na upande huu zinafanana. Kwa hiyo hizi utaziona zitakuwa zina mark fulani hapa kwa juu, kwa maana kwamba zitakuwa ni tofauti na ambazo zina mark. Kwa hiyo hizi zina mark, hizi hazina. Kwa hiyo mstari unaenda sawa hivi na huku unaenda sawa. Basi kutaka kuizima pia drone, unabonyeza mara ya kwanza, alafu unabonyeza mara ya pili. Kumbuka, okay, drone pia ukifanya hivi, mfano drone ikiwa inatembea nani hivi inakuwa IMU, kwa hiyo lazima itazima. Mechanism ya kuzima drone propeller kwa njia rahisi. Kwa hiyo pia ukitaka kuizima vizuri, inabidi iwe imeangalia vizuri kwenye 180 degree. Drone yetu tumemaliza. Kwa hiyo tuzungumzie kuhusu hii. Hii bwana, kwa huku mbele hii ni power button, ina maana unaweza na yenyewe kama vile vile press once in the second kwa muda mrefu inakuwa isha control, itakuwa inakuonyesha. Inazo hizi hapa nani hivi vitatu na hapa nani vinne. Kwa hiyo hii pia huwa inasaidia kushow uwezo, kuonyesha ujazo wa charge wa controller. Hapa juu hizi ni antenna pia. Hizi ni antenna, sio urembo, ni antenna. Kwa hiyo inatumika pia kwa ajili ya kubana simu. Hapa pia inakuwa ina sehemu yake yenyewe inatoa type C, kwa hiyo type C inaweza kwenda type yoyote. Type C and then inaweza kwenda kwenye, mimi natumia iPhone, kwa hiyo inaenda kwenye iPhone. Kama una Android itatoa type C kwenda Android. Kama una type C pia type C kwenda type C. Kwa hiyo hapa nitachomeka type C yangu kama kawaida ili niweze kwenda kuconnect. Inatumia hub inaitwa DJI pia. Okay, hizi pia ni links like ambazo huku juu inabidi uje ufunge. Hizi zinaitwa control stick. Hizi ndo zinaweza kufanya movement ya kamera, kujua kama kamera unaipeleka wapi, unairudisha wapi. Kwa hiyo unazifunga. Okay, hii ni dial ya kamera, kwamba kamera ni ruhusu iende chini au iende juu. Hii ni switch, inaweza kuswitch picha na video, yani utoke kwenye mode ya picha uende kwenye mode ya video. Hii hapa ni pause, yani pause button. Kwa maana kama labda drone ilikuwa inatembea kwa speed fulani, ukiamua kubonyeza hapa ina maana itasimama voluntarily. Lakini pia hapa one play, first place ina maana return home hii. Ukibonyeza hapa ina return home. Kama unavyojua return home tunazo mbili. Kuna return home, kuna ile ya return home ya power inaitwa ile ya power kwamba labda charge imeisha, kwa hiyo itajirudisha automatic. Lakini pia kuna ile nyingine ya kubonyeza tu ya kawaida inaitwa normal return home.
Okay, lakini pia hapa itakuwa inakuonyesha speed zako ambazo unaweza kutumia. Kuna cine, normal, sports. Kwa kawaida inabidi uelewe kwamba cine ni yani ni speed ya kawaida sana. Normal inakuwa ni yani fresh, yani kama ni ina maana ni 100%, ni maana hii ni 50, cine ni 25%, alafu sport 100%. Hii sport bwana ni yani drone inakuwa inatembea kwa kasi, yani kwa wale mapro wanajua kwamba sport ndio nyenzo zao hizo. Kwa hiyo anatembeza kwenye sport, ina maana sport inaweza kufukuza magari, kufanya chochote kwa sport hivyo. Ila normal kwa mtu ambaye labda anashoot harusi na nini, na kushauri ili kupata shot kali, tumia cine au normal, utapata shot zako ambazo ni nzuri. Yes, kwa hiyo let me attach the phone ili uweze kuona kinachofanyika. Kingine pia ambacho sijakisema, hii remote inatakiwa iweze kukaa na charge masaa 6 continuous. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kukaa na charge masaa 6 continuous. Kwa kama una kazi yako unaitumia, maana utaiwasha masaa 6 yote unafanya kazi. Ni kwa mujibu wa vitabu vya DJI Mini 2. Na hizi vitu tunazo hapa leo sio kwamba nimetoa kichwani au kwa uzoefu, ila pia kusoma vitabu. Basi tutajaribu connect, inaitwa DJI Fly. Tutaweka simu yetu hapo, halafu then utavalisha waya wako sehemu yake ya charge ovyo mpaka hapo, maana application yenyewe itaenda open ili kusudi sasa hii inakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa unavyokiona, ina maana itakuwa ina open hivi. Inaonekana hivi kwa sababu drone camera haijawa established hapa. Kwa hiyo hii pia ni part 1. Hii ni part 1 ya drone operation. Kutakuwepo na part 2, ya part 3 ambayo tutaenda location, tutakuonesha kinachoendelea baada ya kuset kila kitu kwa umekijua. Hii ni antenna na pia ina communicate na hizi antenna pia za drone. Kwa hiyo maana establishment ili iweze kuwa poa zaidi ikiwa iko hivi, ina maana antenna za hapa na hapa zinakuwa ziko fresh. Hii pia ina maana hii inaweza kucontrol drone away from the controller kwa kilomita 10. Kama inaweza kutransform signal ya wireless 720 kwenye kilomita 10. Kwa hiyo away inaweza kupata video transmission huko kilomita 10 kwa 720. Okay, so after knowing that, tuchomoe tena hapa nikuonyesha. Kwa hiyo hivi vidude vina sehemu yake ya kukaa, ila hapa pia ni charge ya type C ambayo yani hii drone nzima inatumia type C. Kwa hiyo hapa unaweza kutumia yako type C pap ukaweza kuicharge. Unashauriwa kutumia charge ambacho kinatoa volts za kawaida, volt 5 kawaida. Tafuta mavicho fast charger ya volt 9, 10, 10 na ngapi, utaipiga shot. You take it serious not, maana ishai kutokea pia kwangu. Kwa hiyo hivyo, kwa tutafungua tena ili tuweze kuvirudishia, kwa sababu hii ni part 1. Part 2 yake tutakuwa tunaonesha reality, kila kitu kinavyofanya kazi kwenye mazingira husika. Kwa hiyo usijali kuhusu kuelewa, utapata nafasi ya kuelewa kabisa. Tunaposema hiki tunamaanisha nini, tukisema hiki ukiwa location kinakuaje. Yes, kwa hiyo just relax. Kwa hiyo hapa tumemaliza kwa upande wa controller. Tutaenda kuzungumzia pia kuhusu battery pack. Hii ni combo, kwa hiyo maana zinakuwa battery tatu. Tuzungumzie pia kuhusu, kuna watu ambao mabetri yao yana seize. Ushakuwa na drone ya battery ka seize. Battery hii hapa. Battery ina seize. Turudi kwenye uhalisia. Hata ukienda sehemu ambazo ni njia za ndege au ni karibu na airports, drone yako inakuwa inaaccessiwa kwa sababu ya battery. Kwa hiyo battery, mfumo wa battery ndio unapelekea drone kuwa accessed. Kwa hiyo kumbe battery ni kitu muhimu sana kwenye drone. Tuzungumzie jinsi gani ambavyo unaweza kulinda mabetri yako pindi ambako unakuwa unatumia drone. Kama una drone na unatamani kulinda betri zako zikae muda mrefu, zingatia haya yafuatayo. Cha kwanza, chaji betri zako zijae, na kisha baada ya kuzijaza toa kwenye control, toa kwenye, hii ni charger. Hii sio kesi ya kuhifadhia, zitoe humo ndani. Ukizitoa humo ndani ukakiacha kidude kitupu, ina maana betri zako zitakuwa full charge. Kama ushawahi kushuhudia ukiwa umechaji betri imejaa, alafu kaenda kuweka kwenye drone kukuta ina asilimia 99, 98, huwa hii ina tabia ya kunyonya charge mpaka 2% za betri zako.
Hiyo ni point number 1. Point namba 2, hii betri ukimaliza kuitumia usiiache empty na wala usiache imejaa. Asilimia 40 ndio kiwango sahihi cha kutunza betri yako. Kwa hiyo usiiache mpaka ika drain, na pia usiruhusu betri ikabaki ikiwa imejaa na ukaitumia kwa ajili ya matumizi yako, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo zingatia sana hayo ili kusudi uweze kukaa na betri zako kwa muda mrefu. Yes. Kwa hiyo kama betri pia ikiwa imejaa, uwe na tabia ya kuonyesha hapa. Kwa hiyo make sure kama hawana matumizi nayo, basi uweze kuwa umezitoa hizo betri. Basi baada ya kusema hayo, hapo bado hapo unaweza kukaa na hizo betri vizuri kwa afya nzuri. Yes. Asante sana kwa kututazama siku ya leo. Tumezungumzia kuhusu introduction ya Mini 2, tumekuonyesha kuhusu controller, drone yenyewe pia na battery case. Kwa hiyo next time on part 2 tutazungumzia kuhusu operation real kwenye mazingira. Itakuwa ni part 2 ambayo tutakuwa tunazungumza kwa vitendo. Kwa hiyo karibuni sana. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe ili uweze kupata video nyingine ambayo itafuata baada ya hii, ikiwa ni part 2 yake. Karibu sana. Thank you for watching. Please hit the subscribe button to be the first viewer when we upload our videos. Thank you.